Sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea katika taarifa mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Kulikuwa na maneno kadha wa kadha baada ya taarifa kutoka klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa Aubin Kramo kusajiliwa na wana Lunyasi hao msimu huu wa 2023 2024, na zilikuwepo taarifa kuhusiana na hali halisi ya kiungo mshambuliaji huyo kutokana na majeraha ambayo yanayoweza kumkabili, majeraha ya mguu ama goti, na taarifa zilisemekana kwamba Kramo amerejea nchini Ivory Coast, Cote d'Ivoire, kwenda kwa ajili ya matibabu katika taifa lake, na baada ya hapo atarejea katika taifa hili la Tanzania. Na zipo taarifa zinazoeleza kuhusiana kwa Aubin Kramo kurejea hapa nchini Tanzania, na majuma kadhaa yaliyoweza kupita Kramo amerejea katika ardhi ya Tanzania. Zipo taarifa kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Iman Kajula ambaye ni CEO wa klabu ya wana Lunyasi Simba, na huku akieleza kuhusiana na hali halisi ya kiungo mshambuliaji huyo Aubin Kramo amesharejea nchini Tanzania na mpaka hivi sasa bado akiendelea kufanya mazoezi ya kwake binafsi. Taarifa zilienda mpaka kwa daktari wa timu wa klabu hiyo ya Simba, huku akisema kuhusiana na taarifa inayoendelea kuwepo kwa hivi sasa klabu ya Simba kuhusiana na hali halisi ya Aubin Kramo. Daktari mkuu wa kikosi hicho cha wana Lunyasi yeye akieleza kwamba Aubin Kramo kwa hivi sasa anaendelea vizuri, hali yake iko vizuri, na zipo taarifa zinazoeleza kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Simba Robertinho Oliveira huenda ikawa atamtumia kuelekea mchezo wa African Football League ambao Simba wanaenda kukutana na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kwa hiyo zipo taarifa zinazoeleza hivyo kuhusiana na hali ya afya ya Aubin Kramo kutokana kwa hivi sasa majeraha ambayo yaliyoweza kumkabili majuma kadhaa yaliyoweza kupita. Lakini daktari wa klabu hiyo ya Simba yeye akisema kwamba hali yake kwa hivi sasa iko vizuri na anaendelea na mazoezi ya kwake binafsi na amesharejea nchini Tanzania, na kocha amesema kwamba endapo majeraha ikiwa yakimuisha na hali yake ikirejea kama pale mwanzo, basi nami nitamweka kwenye mipango yangu kuelekea mchezo huo wa African Football League ambao mchezo unaenda kutarajiwa kuchezwa Oktoba 20 ya mwaka huu 2023. Na mashabiki wa Simba nao pia wakiwa na kihamu na kiherehere kuhusiana kwa kiungo mshambuliaji huyo Aubin Kramo, na wengi wao wanatamani kwenda kumtazama pindi pale ambapo atakapopata nafasi ya kuanza katika mchezo huo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, ni taarifa kutoka kwa Iman Kajula, mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, na huku daktari wa timu na pia akiweka bayana kuelekea kwa hali ya Aubin Kramo. Amerejea nchini Tanzania, yuko vizuri na huenda kocha Robertinho Oliveira akamtumia kwenye mchezo wa African Super League. Mashabiki wa Simba wanasemaje? Tungoje na tusubiri kile ambacho kinachozungumzwa.